Mwaka 1973 klabu ya Yanga ilicheza na Aston Villa kutoka pale nchini Uingereza na hakukuwa na adhabu. Game ilisha 1-1. Yanga alipata uongozi kupita kwa Sunday Manara, lakini baadaye vijana hawa Aston Villa wakasawazisha dakika za jioni jioni sana kufanya game isome 1-1 pale shamba la bibi. Na Aston Villa wakati huo alikuwa ndiye bingwa mara sita walikiwa pale nchini Uingereza, na ubingwa wake wa mwisho alikuwa amechukua msimu 1909 1910. So ni miaka mingi sana ilikuwa imepita, akaja kucheza na klabu ya Yanga, na wakati pia anacheza na klabu ya Yanga alikuwa anashiriki second division ya pale nchini Uingereza, sio top flight kabisa ile ya English football kwa kipindi hicho ambayo ilikuwa inaitwa Division 1, kwa sasa ndio Premier League. So tuseme kwa sasa ni kama Championship hivi ambayo alikuwa anashiriki kipindi hicho Aston Villa, na msimu wa 1972 73 alimaliza nafasi ya pili, lakini 73 74 alimaliza nafasi ya 14 kwenye msimamo wa Championship na mambo yalikuwa magumu kweli kweli. Lakini 74 75 Aston Villa akarudi tena kwenye ligi kuu ya pale nchini Uingereza Division 1 kipindi hicho, na akakaa misimu kadhaa. Msimu wa 1980 81 akawa bingwa wa ligi kuu ya pale nchini Uingereza, 81 82 akawa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, lakini 82 83 alishushwa daraja pale nchini Uingereza, mambo yakiwa magumu kweli kweli. Na huo msimu pia wa 82 83 ndio ilikuwa appearance yake ya mwisho aliifanya kwenye UEFA Champions League mpaka alipokuja kufanya tena msimu uliopita, msimu wa 2024 na 25, japo alishia pia quarter final mara baada ya kuondoa na Paris Saint-Germain kwa aggregate ya bao 5-4. Kwa hiyo Aston Villa historically ni miongoni mwa timu kubwa kabisa, ilichukua ubingwa mara saba walikuwa pale nchini Uingereza, lakini iliwahi kucheza na klabu ya Yanga na gemu ilisha 1-1, hakuwa na mbabe na haijulikani kwamba kikosi cha Aston Villa je kilikuwa weekend au ilikuwaje kwaje, lakini gemu Aston Villa dhidi ya Yanga ilisoma 1-1, gemu ya kirafiki kibabe kweli kweli. Wananchi.